Tazamia maneno yanayokuja duniani, kwani nguvu za mbinguni zi karibu kutetemeshwa. Unabii unatimilika, dalili za kuja kwa Yesu twaziona kwa macho yetu. Watu wanazimia kwa woga, kwa kutazamia maneno yanayokuja duniani, kwani nguvu za mbinguni zi karibu kutetemeshwa. Tazameni juu, inueni vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu Yesu anakuja.
Umekaribia.
Tazameni juu, inueni vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu
Umekaribia.
Yesu anakuja.
Wafalme wa dunia
Wataketi kwa kutafuta amani, hawataipata, kwa kuwa uasi utaongezeka, watu watauana, uporaji wa mali ni huzuni, ni huzuni kubwa.
Wafalme wa dunia
Wataketi kwa kutafuta amani, hawataipata, kwa kuwa uasi utaongezeka, watu watauana, uporaji wa mali ni huzuni, ni huzuni kubwa. Tazameni juu, inueni vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu Yesu anakuja.
umekaribia.
Tazameni juu, inueni vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu Yesu anakuja.
Umekaribia.
Mtu asiwadanganye ninyi kwa njia yoyote, maana siku ile haitakuja na yule muasi hajafunuliwa. Atataabisha watakatifu wake aliye juu. Amegeuza nyakati Wandugu, kesheni, Yesu ni mshindi, atatushindia.
Na sheria.
Mtu asiwadanganye ninyi kwa njia yoyote, maana siku ile haitakuja na yule muasi hajafunuliwa. Atataabisha watakatifu wake aliye juu. Amegeuza nyakati Wandugu, kesheni, Yesu ni mshindi, atatushindia.
Na sheria.
Tazameni juu, inueni vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu Yesu anakuja.
Umekaribia.
Tazameni juu, Vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu Yesu anakuja.
umekaribia. Kwa kuwa
Ukombozi wenu
umekaribia.
Yesu anakuja. Bila shaka watu wengi hujiuliza kuhusu mikutano tunayoifanya tukienda popote huko na huko. Hivi basi tunawaalikia kuja kuungana nasi katika hii safari.
Bila shaka
Bila shaka watu wengi hujiuliza kuhusu mikutano tunayoifanya tukienda popote huko na huko. Hivi basi tunawaalikia kuja kuungana nasi katika hii safari.
Roho Mtakatifu na bibi harusi wanaita.
Msikilizaji, itika uite wengine, moja kwa moja njoo safinani. Huu ndo wakati wa kuokolewa. Roho Mtakatifu na bibi harusi wanasihi.
Roho Mtakatifu na bibi harusi wanaita.
Msikilizaji, itika uite wengine, moja kwa moja njoo safinani. Huu ndo wakati wa kuokolewa. Roho Mtakatifu na bibi harusi wanasihi.
Hebu kumbuka,
Hebu kumbuka zamani Yerusalemu walipata maonyo hawakuyajali, hivyo hivyo mpaka walitekwa nyara kwa upanga na njaa, mji ukawa ukiwa.
Hebu kumbuka,
Hebu kumbuka zamani Yerusalemu walipata maonyo hawakuyajali, hivyo hivyo mpaka walitekwa nyara kwa upanga na njaa, mji ukawa ukiwa.
Roho Mtakatifu na bibi harusi wanaita.
Msikilizaji, itika uite wengine, moja kwa moja njoo safinani. Huu ndo wakati wa kuokolewa. Roho Mtakatifu na bibi harusi wanasihi.
Roho Mtakatifu na bibi harusi wanaita.
Msikilizaji, itika uite wengine, moja kwa moja njoo safinani. Huu ndo wakati wa kuokolewa. Roho Mtakatifu na bibi harusi wanasihi.
Yesu alipona mji akaulilia akasema,
Laiti ungalijua wewe katika siku hii yapasayo amani, vizuri juu ya milimani, yaleta habari njema, yeye atangazaye habari ya amani.
katika jinsi ilivyo Yesu alipona mji akaulilia akasema,
Laiti ungalijua wewe katika siku hii yapasayo amani, vizuri juu ya milimani, yaleta habari njema, yeye atangazaye habari ya amani.
katika jinsi ilivyo
Itika wite wengine moja kwa moja, njoo safinani, uno wakati wa kuokolewa. Roho Mtakatifu na bibi harusi wanasihi.
Roho Mtakatifu na bibi harusi wanaita.
Msikilizaji, itika wite wengine moja kwa moja, njoo safinani, uno wakati wa kuokolewa. Roho Mtakatifu na bibi harusi wanasihi. Kwa kila jambo kuna majira chini ya jua ulimwenguni.
Kuna wakati
Kuzaliwa, wakati kufa, wa kupanda na kuongoa.
Kuna wakati
Kuzaliwa, wakati kufa, wa kupanda na kuongoa. Kwa kila jambo kuna majira chini ya jua ulimwenguni.
Kuna wakati
Kuzaliwa, wakati kufa, wa kupanda na kuongoa.
Kuna wakati
Kuzaliwa, wakati kufa, wa kupanda na kuongoa.
Ayubu kapata majaribu, wanawe wote wakafa. Ayubu kapata majaribu, wanawe wote wakafa.
Mali yake ikakwisha, ndipo akasema. Mali yake ikakwisha, ndipo akasema. Nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nitarudi tena huko vile vile. Bwana alitoa na ametwaa, abarikiwe. Nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nitarudi tena huko vile vile. Bwana alitoa na ametwaa, abarikiwe. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu na mwisho wake, Bwana yeye ni mwingi wa rehema na huruma, na asifiwe.
ya kwamba Ya kwamba
Bwana yeye ni mwingi wa rehema na huruma, na asifiwe. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu na mwisho wake, Bwana yeye ni mwingi wa rehema na huruma, na asifiwe.
ya kwamba Ya kwamba
Bwana yeye ni mwingi wa rehema na huruma, na asifiwe.
Ayubu kapata majaribu, wanawe wote wakafa. Ayubu kapata majaribu, wanawe wote wakafa.
Mali yake ikakwisha, ndipo akasema. Mali yake ikakwisha, ndipo akasema. Nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nitarudi tena huko vile vile.
Bwana alitoa na ametwaa, abarikiwe. Nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nitarudi tena huko vile vile. Bwana alitoa na ametwaa, abarikiwe. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu zetu, msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu zetu, msaada utakaoonekana wakati wa mateso.
Ukipatwa na njaa,
Msaada utakaoonekana wakati wa mateso.
katika umasikini,
Msaada utakaoonekana wakati wa mateso.
utengwapo na jamaa,
Msaada utakaoonekana wakati wa mateso.
unapopatwa na kifo,
Msaada utakaoonekana wakati wa mateso.
majanga yakitokea,
Msaada utakaoonekana wakati wa mateso.
mufariji mwema,
Msaada utakaoonekana wakati wa mateso.
mufariji mwema,
Msaada utakaoonekana wakati wa mateso.
mufariji mwema.
Msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha pita.
Nikaona
Mji ule mutakatifu Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni kwa Baba,
umewekwa tayari
kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Umewekwa tayari
kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha pita.
Nikaona
Mji ule mutakatifu Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni kwa Baba,
umewekwa tayari
kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Umewekwa tayari
kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Tazama anakuja mawinguni, na kila jicho litamwona, nasi tutamulaki mawinguni tukiimba nyimbo za shangwe.
na kila jicho Haleluya,
Haleluya, Hosiana, haleluya, Hosiana, haleluya, Hosiana,
haleluya, haleluya, haleluya,
haleluya, Hosiana. Tazama anakuja mawinguni, na kila jicho litamwona, nasi tutamulaki mawinguni tukiimba nyimbo za shangwe.
na kila jicho Haleluya,
Haleluya, Hosiana, haleluya, Hosiana, haleluya, Hosiana, haleluya, Hosiana.
haleluya, haleluya, haleluya,
Tutapita kwenye malango
Katika lango, tutasimama kwenye bahari ya kioo,
Yesu atatupeleka
kwenye mti wa uzima, tutavikwa taji la uzima kwa mkono wake wa kuume. Katika paradiso tutaishi milele. Tutapita kwenye malango, tuingie katika lango. Tutasimama kwenye bahari ya kioo,
Yesu atatupeleka
kwenye mti wa uzima, tutavikwa taji la uzima kwa mkono wake wa kuume. Katika paradiso tutaishi milele. Heri kwa walio alikwa karamuni ya harusi ya Mwana-Kondoo, watarukaruka kama ndama
Jiandaeni, jiandaeni kuingia.
harusini ya Mwana-Kondoo,
Jiandaeni, jiandaeni kuingia.
harusini ya Mwana-Kondoo. Heri kwa walio alikwa karamuni ya harusi ya Mwana-Kondoo, watarukaruka kama ndama
Jiandaeni, jiandaeni kuingia.
harusini ya Mwana-Kondoo,
Jiandaeni, jiandaeni kuingia.
harusini ya Mwana-Kondoo,
Baba kuingia.
harusini ya Mwana-Kondoo,
Mama kuingia.
harusini ya Mwana-Kondoo,
Kaka kuingia.
harusini ya Mwana-Kondoo,
Dada kuingia.
harusini ya Mwana-Kondoo,
Wote kuingia.
harusini ya Mwana-Kondoo,
Sote kuingia.
harusini ya Mwana-Kondoo.
Mchungaji mwema,
Kweli nawaambieni, anayeingia katika zizi la kondoo pasipopitia malangoni, lakini akwea pengine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi.
pasipo huyo mchungaji mwema,
Kweli nawaambieni, anayeingia katika zizi la kondoo pasipopitia malangoni, lakini akwea pengine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi.
pasipo huyo
Yesu ndiye mchungaji mwema, alitoa uhai wake.
kwa ajili ya kondoo.
Yesu ndiye mchungaji mwema, alitoa uhai wake. Lakini mtu wa mshahara wala si mchungaji. Nao kondoo si mali yake,
Akiona mbwa mwitu anakuja, anawaacha na kuwakimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Lakini mutu wa mshahara wala si mchungaji, nao kondoo si mali yake. Akiona mbwa mwitu anakuja, anawaacha na kuwakimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Yesu ndiye
Yesu ndiye mchungaji mwema, alitoa uhai wake.
kwa ajili ya kondoo.
Yesu ndiye mchungaji mwema, alitoa uhai wake. Ole, ole, ole kwa wachungaji wanaotafuta faida kwa kondoo, wanatabiri amani, amani, wasipoweka kitu vinywani mwao huandalia vita. Ole, ole, ole kwa wachungaji wanaotafuta faida kwa kondoo, wanatabiri amani, amani, wasipoweka kitu vinywani mwao huandalia vita.
Yesu ndiye
Yesu ndiye mchungaji mwema, alitoa uhai wake.
kwa ajili ya kondoo.
Yesu ndiye mchungaji mwema, alitoa uhai wake. Tumepewa bure, toweni bure. Enyi viongozi, ongozeni kwa wema, nanyi waamini tiini wanaowaongoza. Wao wanakesha juu ya roho zenu kama watakaoulizwa. Umepewa bure, toweni bure. Enyi viongozi, ongozeni kwa wema, nanyi waamini tiini wanaowaongoza. Wao wanakesha juu ya roho zenu kama watakaoulizwa.
Yesu ndiye
Yesu ndiye mchungaji mwema, alitoa uhai wake.
kwa ajili ya kondoo,
Yesu ndiye mchungaji mwema, alitoa uhai wake.
kamwaga damu yake,
Yesu ndiye mchungaji mwema, alitoa uhai wake.
katufia msalabani
Yesu ndiye mchungaji mwema, alitoa uhai wake.
kwa ajili ya kondoo.
Yesu ndiye mchungaji mwema, alitoa uhai wake. Nimeukaza uso wangu mimi, sioni haya, mimi sita tayari, Bwana atanisaidia. Nimeukaza uso wangu mimi, niko kama gumegume. Nimeukaza uso wangu mimi, sioni haya, mimi sita tayari, Bwana atanisaidia. Nimeukaza uso wangu mimi, niko kama gumegume. Naenda, naenda, naenda Shuhudie.
Waokoke wakatae.
Naenda mimi naenda.
Naenda, naenda.
Naenda nikushuhudie.
Waokoke wakatae.
Naenda mimi naenda. Wanda meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani mwangu, niko kama gumegume. Wanda meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani mwangu, niko kama gumegume.
Naenda, naenda.
Naenda nikushuhudie.
Waokoke wakatae.
Naenda mimi naenda.
Naenda, naenda.
Naenda nikushuhudie.
Waokoke wakatae.
Naenda mimi naenda. Sitaogopa, wewe u pamoja nami. Milima mabonde nitaenda, kupanda kushuka nitaenda nikushuhudie. Sitaogopa, wewe u pamoja nami. Milima mabonde nitaenda, kupanda kushuka nitaenda nikushuhudie.
Sitaogopa, sitaogopa.
Naenda nikushuhudie.
Hata kikombe changu chafurika.
Wewe u pamoja nami.
Nikipita uvuli wa mauti.
Wewe u pamoja nami.
Sitaogopa, sitaogopa.
Naenda nikushuhudie.
Hata kikombe changu chafurika.
Wewe u pamoja nami.
Nikipita uvuli wa mauti.
Wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo vyanifariji, wema wako na fadhili vyanifuata. Gongo lako na fimbo vyanifariji, wema wako na fadhili vyanifuata.
Sitaogopa, sitaogopa.
Naenda nikushuhudie.
Hata kikombe changu chafurika.
Wewe u pamoja nami.
Nikipita uvuli wa mauti.
Wewe u pamoja nami.
Sitaogopa, sitaogopa.
Naenda nikushuhudie.
Hata kikombe changu chafurika.
Wewe u pamoja nami.
Nikipita uvuli wa mauti.
Wewe u pamoja nami.
Sitaogopa, sitaogopa.
Naenda mimi naenda. Kiasi ni mkono wa kuume wa ujumbe wa malaika watatu. Basi mulapo au mnywapo, mtendapo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kiasi ni mkono wa kuume wa ujumbe wa malaika watatu. Basi mulapo au mnywapo, mtendapo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Wakati wa Nuhu walikosa kiasi, walikula walikunywa kinyume na mapenzi ya Mungu.
Sodoma na Gomora,
Sodoma na Gomora walikosa kiasi, Israeli jangwani walikosa kiasi, walikata amana, wakatamani nyama.
Wengi wao wakafa wakazikwa.
Kibroti Hatava. Wakati wa Nuhu walikosa kiasi, walikula walikunywa kinyume na mapenzi ya Mungu.
Sodoma na Gomora,
Sodoma na Gomora walikosa kiasi, Israeli jangwani walikosa kiasi, walikata amana, wakatamani nyama.
Wengi wao wakafa wakazikwa.
Kibroti Hatava.
Wa kuume wa ujumbe wa malaika watatu. Basi mulapo au mnywapo, mtendapo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kiasi ni mkono wa kuume wa ujumbe wa malaika watatu. Basi mulapo au mnywapo, mtendapo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Madharau maonyo unapohubiriwa, fahamu ni kwamba magonjwa, mateso na kifo ni madhara ya kukosa kiasi.
Angalisho, angalisho, kumbuka.
Kibroti hatavaa pakungoja wewe. Kibroti hatavaa pakungoja wewe. Wadharau maonyo unapohubiriwa, fahamu ni kwamba magonjwa, mateso na kifo ni madhara ya kukosa kiasi.
Angalisho, angalisho, kumbuka.
Kibroti hatavaa pakungoja wewe. Kibroti hatavaa pakungoja wewe. Basi mambo hayo ni mfano kwetu sisi tusitamani mabaya kama wale nao waliotamani watapata mateso makubwa. Basi mambo hayo ni mfano kwetu sisi tusitamani mabaya kama wale nao waliotamani watapata mateso makubwa kama wale nao waliotamani watapata mateso makubwa kama wale nao waliotamani watapata mateso makubwa. Na ishara kubwa ilionekana mwanamke aliyevikwa jua ulikuwa chini ya miguu yake,
Mbinguni, mwezi, kichwani pake
taji la nyota 12. Na ishara kubwa ilionekana mwanamke aliyevikwa jua ulikuwa chini ya miguu yake, taji la nyota 12.
mbinguni, mwezi, kichwani pake
Naye alikuwa na mimba akilia na kuumwa sana wakati wa kuzaa. Naye alikuwa na mimba akilia na kuumwa sana wakati wa kuzaa. Naye alikuwa na mimba akilia na kuumwa sana wakati wa kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine, natazama joka kubwa jekundu mwenye vichwa 7 na pembe 10,
mbinguni, kichwani pake
alikuwa na vilemba 7. Ikaonekana ishara nyingine, natazama joka kubwa jekundu mwenye vichwa 7 na Pembe 10,
mbinguni, Na kichwani pake
alikuwa na vilema 7. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili amule mtoto wake, aliye tayari kuzaa ili amule mtoto wake. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili amule mtoto wake, aliye tayari kuzaa ili amule mtoto wake. Mwanamke safi, kanisa la kweli, ni kanisa lililoanguka, dini ya kweli isiyo na taka
zake Mungu
nayo ni moja ulimwenguni. Mwanamke safi, kanisa la kweli, ni kanisa lililoanguka, dini ya kweli isiyo na taka
zake Mungu
nayo ni moja ulimwenguni. Jua la haki lamaanisha Yesu Kristo auishaye, aliyetufia tumwamini tuokolewe, aliyetufia tumwamini tuokolewe. Jua la haki lamaanisha Yesu Kristo auishaye, aliyetufia tumwamini tuokolewe, aliyetufia tumwamini tuokolewe, aliyetufia tumwamini tuokolewe.
msalabani
Msifadhaike mioyoni mwenu, maneno haya nimewaambia, mupate kuwa na amani ndani yangu. Katika dunia mtapata mateso, lakini furahini mioyoni, mimi nimeshinda dunia. Msifadhaike mioyoni mwenu, maneno haya nimewaambia, mupate kuwa na amani ndani yangu. Katika dunia mtapata mateso, lakini furahini mioyoni, mimi nimeshinda dunia. Mutalia na kuomboleza, lakini walimwengu watafurahi. Mutahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mutalia na kuomboleza, lakini walimwengu watafurahi. Mutahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Mwanamke azaapo
hupata uchungu,
anapopata mtoto Sahau ziki,
Mwanamke azaapo
hupata uchungu,
anapopata mtoto,
anasahau ziki. Kwa sababu mtu anapozaliwa duniani watu wanafurahi. Kwa sababu mtu anapozaliwa duniani watu wanafurahi.
Mwanamke azaapo
Hupata uchungu,
anapopata mtoto,
anasahau ziki.
Mwanamke azaapo
Hupata uchungu,
anapopata mtoto,
anasahau ziki. Kwa sababu mtu anapozaliwa duniani watu wanafurahi. Kwa sababu mtu anapozaliwa duniani watu wanafurahi. Mutalia na kuomboleza, lakini walimwengu watafurahi. Mutahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mutalia na kuomboleza, lakini walimwengu watafurahi. Mutahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
Waliotangulia
Waliteswa sana,
walipigwa kwa mawe,
wakavumilia.
Waliotangulia
Waliteswa sana,
walipigwa kwa mawe,
wakavumilia. Walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo, wasikubali ukombozi, wapate ufufuo ulio bora. Walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo, wasikubali ukombozi, wapate ufufuo ulio bora. Msifadhaike mioyoni mwenu, maneno haya nimewaambia, mupate kuwa na amani ndani yangu. Katika dunia mtapata mateso, lakini furahini mioyoni, mimi nimeshinda dunia. Lakini furahini mioyoni, mimi nimeshinda dunia.
Paradiso, Paradiso, Paradiso.
Fuata nyayo za Yesu, e Mukristo,
Kama wataka fika
paradiso. Fuata nyayo za Yesu, e Mukristo,
kama wataka fika
paradiso.
Huko
Kuna muti wa uzima, chemchemi ya uzima, Amani tele.
Huko. Huko. Huko.
Kuna muti wa uzima, chemchemi ya uzima, Amani tele.
Huko. Huko.
Wa watakatifu njooni kwangu, wateule wa Bwana, mliobarikiwa tangu kuumbwa kwa dunia.
wa Mungu, wateule
Neno zuri litakaloambiwa watakatifu njooni kwangu, wateule wa Bwana, mliobarikiwa tangu kuumbwa kwa dunia.
wa Mungu, wateule. Nilikuwa na njaa,
Mukanilisha,
nilikuwa na kiu,
mukaninywesha, mukanivika, mukanijia,
nilikosa mavazi, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na njaa,
mukanilisha,
nilikuwa na kiu,
mukaninywesha, mukanivika,
nilikosa mavazi, nilikuwa mgonjwa,
mukanijia. Neno zuri litakaloambiwa watakatifu njooni kwangu, wateule wa Bwana, mliobarikiwa tangu kuumbwa kwa dunia.
wa Mungu, wateule
Neno zuri litakaloambiwa watakatifu njooni kwangu, wateule wa Bwana, mliobarikiwa tangu kuumbwa kwa dunia.
wa Mungu, wateule.
Enyi munaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika bawa zake, nanyi mutacheza cheza kama ndama paradiso.
Jua lenye
Enyi munaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika bawa zake, nanyi mutacheza cheza kama ndama paradiso.
jua lenye
Neno zuri litakaloambiwa watakatifu njooni kwangu, wateule wa Bwana, mliobarikiwa tangu kuumbwa kwa dunia.
wa Mungu, wateule.
Neno zuri litakaloambiwa watakatifu njooni kwangu, wateule wa Bwana, mliobarikiwa tangu kuumbwa kwa dunia.
wa Mungu, wateule. Huko huko
Kuna muti wa uzima, chemchemi ya uzima, kuna amani tele.
huko huko
Kuna muti wa uzima, chemchemi ya uzima, kuna amani tele.
huko huko huko
Kuna muti wa uzima, chemchemi ya uzima, kuna amani tele.
huko huko.
Kwa ajili agizo ambayo Bwana Mungu alitoa ili mtu asiwe peke ulimwenguni. Siku ya leo ni furaha kubwa kwa wandugu ambao wamekubali kujenga unyumba wao.
Wawili
Kwa ajili agizo ambayo Bwana Mungu alitoa ili mtu asiwe peke ulimwenguni. Siku ya leo ni furaha kubwa kwa wandugu ambao wamekubali kujenga unyumba wao.
wawili
Unyumba bora ni mbingu ndogo,
ndogo siku
ni pumziko la wasafiri, pana salama, pana amani.
wasafiri pana salama, amani, Yesu akiwepo
Unyumba bora ni mbingu ndogo,
ndogo, Pana salama, pana amani.
Amani. Ewe kijana,
Wewe ni kichwa, penda mke wako, umsaidizi, tii mume wako.
dada, kijana,
Wewe ni kichwa, penda mke wako, umsaidizi, tii mume wako.
dada,
Ona vazi lao langa sana, ndiyo matendo ya watakatifu, hata nao wana merameta.
Tazama na kijana wetu
Ni kama mfalume, ni mfano wa kuchukua bibi harusi, kweli wanamerameta.
mfano atakaporudi, Tazama na kijana wetu
Ni kama mfalume, ni mfano wa kuchukua bibi harusi, kweli wanamerameta.
mfano atakaporudi,
Ona vazi lao langa sana, ndiyo matendo ya watakatifu, hata nao wana merameta.
Tazama na kijana wetu
Ni kama mfalume, ni mfano wa kuchukua bibi harusi, kweli wanamerameta.
mfano atakaporudi, Tazama na kijana wetu
Ni kama mfalume, ni mfano wa kuchukua bibi harusi, kweli wanamerameta.
mfano atakaporudi,
Unyumba bora ni mbingu ndogo, ni pumziko la wasafiri, pana salama, pana amani.
ndogo, wasafiri, pana salama, amani, Yesu akiwepo,
Unyumba bora ni mbingu ndogo,
ndogo, pumziko,
ni pumziko la wasafiri, pana salama, pana amani.
wasafiri, pana salama, amani, Ewe kijana,
Wewe ni kichwa, penda mke wako, umsaidizi, tii mume wako.
dada, kijana,
Wewe ni kichwa, penda mke wako, umsaidizi, tii mume wako.
dada,
Vijana na wadada, ndugu hawa wawe mfano kwenu. E baba, ewe mama, uisheni
Uhusiano wenu
katika unyumba wenu, ndipo tutaishi na Kristo katika paradiso mpya. Vijana na wadada, ndugu hawa wawe mfano kwenu. E baba, ewe mama, uisheni
uhusiano wenu
katika unyumba wenu, ndipo tutaishi na Kristo katika paradiso mpya. Na Kristo katika paradiso mpya. Na Kristo katika paradiso mpya.
Wanafunzi wakamuuliza Yesu,
Dalili za kuja kwako ni gani? Kawaambia kwamba na manabii wengi nao watakuja kwa jina langu. Jihadharini, kweli watadanganya wengi.
Wanafunzi wakamuuliza Yesu,
Dalili za kuja kwako ni gani? Kawaambia kwamba na manabii wengi nao watakuja kwa jina langu. Jihadharini, kweli watadanganya wengi. Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewe na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha. Siku ile isiwajie kama vile mtego unasavyo. Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewe na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha. Siku ile isiwajie kama vile mtego unasavyo. Nanyi mutasikia habari za vita, taifa na taifa zitapigana, falume na falume zitapigana. Kutakuwa njaa, tetemeko la nchi ndiyo mwanzo wa uchungu. Nanyi mutasikia habari za vita, taifa na taifa zitapigana, falume na falume zitapigana. Kutakuwa njaa, tetemeko la nchi ndiyo mwanzo wa uchungu. Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewe na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha. Siku ile isiwajie kama vile mtego unasavyo. Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewe na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha. Siku ile isiwajie kama vile mtego unasavyo.
Na mbwa mwitu wataingia kwenu,
Wasiwahurumie kondoo,
na mbwa mwitu wataingia kwenu.
wasiwahurumie kondoo. Katika ninyi wenyewe watainuka, wakisema mapotovu wawavute hao wanafunzi wawafuate. Watawasaliti, watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Katika ninyi wenyewe watainuka, wakisema mapotofu wawavute hao wanafunzi wawafuate. Watawasaliti, watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewe na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha. Siku ile Isiwajie kama vile mtego unasavyo. Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewe na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha. Siku ile isiwajie kama vile mtego unasavyo.
Siku ile.
Siku ile isiwajie kama vile mtego